Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Gabi Tanzania. Exclusive interview na mwanadada ambaye anaonekana kwenye tamthilia ya Jia. Tunataka tufahamu mengi kuhusiana na yeye. Kwa nini amekuwepo humo? Lakini kipaji chake kilionekanaje? Nani alimnyanyua mpaka kumweka kwenye hii tamthilia? Kaa hapo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mrembo sana.
Asante.
Smile lako linaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke mstaarabu na nini, japo mule ndani ya Jia na kuona kama mchepuko.
Yeah, kwa season ya kwanza mtamwona Priya, mimi naitwa PRIYA kwa tamthilia ya Jia, naitwa PRIYA, ni rafiki wa Jia. Kwenye season ya kwanza mtaona mimi ni mwanamke mstaarabu, napenda familia, nawapenda wote pale ndani, Maji, Patel, mke wake nawapenda sana. Lakini hapo season zinapoendelea mtaona kwamba PRIYA anapenda kuvuruga mambo sana.
Kwa nini unapenda kuvuruga?
Because PRIYA ana lengo lake pale. Amebaki kwa Jia, amebaki kwa familia yake, lakini ana lengo zake.
Tumeenda mbele kabisa, sisi tunarudi nyuma. Ilikuwaje? Dili ilikujaje mpaka wewe ukawa kwenye hiyo tamthilia?
Okay, so kuna drama fulani nilifanya, sio kwenye TV, lakini ile tu nilifanya kwa community. Alafu kuna video nilimpa Jia. Alipopata this chance alimuonyesha na Aziz the drama, alionyesha kazi yangu ya zamani na walipenda. Ndio maana Aziz alini approach, aliniletea hiyo kazi, akanielezea scenes, akanielezea role yangu itakuwaje, afu nikakubali.
Na ulivyokuja sasa, ulipopewa story, wapi uliipenda?
Nilipenda kwa ajili ya the fact kwamba kuna different cultures. Kuna Wamasai, kuna Wahindi, kuna Waafrika. Nimependa inaonyesha kwamba hawa wote wanaweza wakawa moja. Kuna unity, kuna love. Na nimependa hiyo concept ya hiyo tamthilia. Jia mwenyewe unamuona kabisa anampenda Senteu, anampenda Donji, mara anampenda na Sanjit. So inaonyesha kwamba love haioni rangi wala haioni utamaduni, inaangalia just the person alivyo.
Ni nani ambaye ukiwa naye kwenye set, kwa maana kwenye seti moja, huwa unafurahia zaidi?
Arwa. Arwa napenda acting yake, alafu napenda anavyo, yani kuna jokes behind the scenes. Yeah, napenda kuact na Arwa sana.
Mara ya kwanza wakati unakaa mbele ya set na mastaa wengi wanakuangalia kwamba utafanya vizuri au utakuwaje, upande wako ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilikuwa nervous sana na nakumbuka tulifanya takes nyingi sana, lakini hivyo kama Auntie Ezekiel alivyosema, anatuelekeza, anatuguide, hawa mastaa ambao wameshafanya kazi mwanzoni wanatuelekeza, wanatufundisha na sisi tunaipokea vizuri.
Noma sana. Hebu niambie kwa mtu ambaye labda kuitazama na anatamani atazame na anataka kuone wewe ambaye unazungumza sasa hivi hapa kupitia Global TV, aje kukuangalia kwa nini?
Sijakuelewa.
Kwa mtu ambaye anatazama kipindi sasa hivi na ndio anagundua kwamba wewe ni msanii na upo kwenye tamthilia ya Jia, kwa nini aje kukutazama?
Okay. So PRIYA ana roles nyingi sana. Kwanza anaonekana kama mwanamke mstaarabu. Anaonyesha kwamba unaweza ukampenda familia, unakaa nao, unawapikia, unawatake care, unawasaidia, maana familia ya Jia inaenda katika muda mgumu sana. Kisa Jia amepotea. So inaonyesha kwamba PRIYA anawasaidia familia. Lakini pia inaonyesha kwamba sio watu wote ambao wana nisemeje kwamba not everyone who cares ni watu wazuri. Inawezekana ana care, anaonyesha kwamba yeye ni mtu mzuri kwa ajili ya faida yake.
Na story ya Jia inahusiana na nini kwa jinsi ambavyo unafahamu wewe kwenye jamii, inagusa kwa kiasi gani?
Story ya Jia inagusa kwa ajili ya, for example, personally, nimeshawahi kuulizwa maswali mengi sana kwamba Wahindi wanaweza kuoana na Waafrika, is it possible? So Jia inaonyesha kwamba it is possible as long as kuna love, inawezekana.
Unatamani siku moja wewe uje kuolewa na Mwafrika?
Kama
Au na boyfriend wa Kiafrika?
Hapana, sina boyfriend wa Kiafrika na boyfriend Muhindi, lakini kama ikitokea for example nikikutana na mwanaume ambaye ni Mwafrika afu ananipenda sana, maybe why not?
Mwanaume unampenda kwa vigezo gani wewe?
Mimi napenda mwanaume ambaye anajali familia yake. Yuko responsible, anajielewa yani. Hayuko kwenye mambo ya tuseme starehe, kwamba anapenda parties nini. Mimi napenda mwanaume anayejielewa.
Tukiacha na wewe kuwa mchepuko kwenye hiyo tamthilia ya Jia, wewe ni mwanamke wa namna gani?
Mimi ni mwanamke simple sana.
Simple na maana gani?
Mambo ya cheating wala sijui pesa, wanawake wanaopenda kutoka toka nini, kuchukua hela kwa wanaume, mimi mambo kama hayo siyapendi.
Unapenda nini kwa mwanaume wako?
As I said, ni love tu.
Noma sana. Kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwako unatamani utuambie, lakini pia utuambie kutoka kwenye tamthilia ya Jia?
Naomba urudie?
Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui kutoka kwako, lakini pia hatukijui kuingia kwako kwenye tamthilia na kucheza humo ndani? Labda unataka kutuambia.
Sasa sina jibu.
Unajibu.
Sina jibu.
Sawa. Tuambie neno lolote kwa ajili ya mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Okay, so endeleeni kuangalia Jia. Kama hamjawahi kuangalia Jia, please don't miss it. Ni tamthilia nzuri sana, kuna concept mpya, ni tofauti na hizo tamthilia zingine. Msikose, kuna a lot of things to learn from it. So yeah.
Bana, tumezungumza au vipi bana na Pwi Hatari na nusu.
PRIYA.
Yaani ujue kibongo bongo sisi tukisema PRIYA, yani kama mtu ajipulizia perfume afu unatokea mbele unasikia ah, ananukia PRIYA. Ndio wewe sasa au vipi bana? Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.